Moja. Unajua tabu nyinyi hoja zenu mnataka zieleweke sana. Na huu ndio ubishi unakuja uko hapo. Zungumza hoja yako, simamia kwenye msingi wako. Hata kama mwenzio atasimamia msingi wake, yaani msitake kila mtu amuelewe mwenzie nini anachozungumza. Sababu hii ni media tupo hapa natoa elimu sasa kwa wachambuzi.
Mkubaliane kutokukubaliana.
Kuna enka hizi maiki nne, manake kila mtu amshibishe msikilizaji pointi yake, sio wote mwe pointi. Hatupo bungeni hapa kasema kati kati. Fact vizuri, napenda sana, napenda jinsi unavyo naniliu. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Mimi niungane na nani na Nasri. Ateba ni mchezaji mzuri sana, ni striker mzuri sana, lakini kuna kitu kimoja nataka mkielewe. Simba sasa hivi wapo kwenye harakati za kurudisha mafanikio yao. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna timu inahangaika kurudisha ubora wake, shamba mzuri, afu na timu inahangaika kurudisha mafanikio yake. Yaani Simba sasa hivi wanahitaji ubora. Mimi nakwambia ni kweli, fuatilia utaniambia hichi kitu. Simba sasa hivi wapo kuhangaika kurudisha mafanikio yao waliopoteza miaka mitatu. Timu inayorudisha mafanikio yao uangaliage hata sometimes performance. Wanataka alama tatu. Na kuna mechi nyingi sana Simba ukiziangalia hapo, kapata matokeo kwa poor performance. Nyingi sana ukiangalia. Kwa sababu hata angalia goli anafunga nani, hawaangalii. Msema nzuri, wao wanaangalia tu goli limeingia, utajua mwenyewe. Muhimu tupate point tatu, sisi tunataka tu. Yaani tunataka hadi sisi tunataka tu ubingwa.
Si mwisho tu wapige paredi
Si kule kwenye shirikisho wala anayo hata waangalie. Wao sasa hivi tangaza. Fuatilia hata mashabiki wao sasa hivi. Hapata mshabiki ambaye atakakani akasema ile sasa hivi bala hamna. Sasa hivi watu wanataka tu heshima yao tu. Ndio maana kwa hiyo ndio maana sasa hivi hata kama kutakuwa kuna kitu bora kipo umekipata, hautuweza kukiona kwa sasa.
Na hawana mtu ambaye wanamuimba sasa hivi.
Wala huwezi kukidoubt sana kwa sababu timu ilivyokaa sasa hivi inahitaji zaidi mafanikio kuliko hata huo ubora kwanza. Ubora utakuja baadaye. Mimi nafikiri Simba itapunguza pressure baada ya kupata mataji sasa. Yaani hata wakipata ligi kidogo, at least hata kama shirikisho wakipata, ndio ile pressure msimu unaofuata kidogo ndio sasa watu wataanza kuchambua sasa kwamba nini Simba wanakifanya. Kwa nao si haba, ni timu ya ushindani. Wachezaji wote wazuri. Huyo Ateba ana uwezo wa kusimama. Kumbuka hata mechi ya Simba na Yanga alikabwa kwa na Baka, lakini huyo Baka mwenyewe alimeza panado.
Alala na viatu.
Yule mtu mwanaume shekhe ana mbavu. Yaani mpige mpira ina wote unajua yeye anajua kuficha mpira tena na anauficha kweli ule mpira. Yaani ni kidume kweli yani. Sio maskhara. Sasa kuhusu kufunga wakati mwingine si swala la mtu mmoja. Kufunga ni swala la timu nzima. Leo hii duniani ukiulizwa mchezaji bora, yani striker namba 9 bora duniani ambaye hajawahi kutokea toka enzi hizo. Hata maplayer wenyewe ukiwauliza, wanakuambia R9, Ronaldo de Lima. Lakini de Lima huyu ukienda kwenye vitabu vyake vingi jua kwa top scorer wa ligi sidhani kama kachukua hata mara 4 mara 5. Alichukua Barcelona mara moja akaondoka, akaenda Madrid akachukua mara moja akaondoka, akaenda Uholanzi mara mbili, Inter.
Uholanzi mara mbili.
Tofauti na wengine ambao ukiona wana viwatu hivi vya ufungaji bora hata mara 7 mara 8.
Mimi nimeshuhudia Ronaldo mastaa, ma legend ambao walicheza nao, wengine walicheza kwenye namba 1, lakini katika kikosi chake bora ambacho anakitaja anamtumbukiza Delima.
De Lima. Lakini kwa nini watu hawajaangalia kwamba unajua kuna mafanikio ya kitimu. Kuna wakati timu iwe bora ili nayo upate matokeo bora zaidi. Umeangalia nini alicho nacho. Unaona? Umeona ana kipaji kikubwa kuliko mtu yote. Unaweza mtu jua akakuzidi mtu na nili mafanikio. Kumbe sio kwamba yeye alikuwa mbora kuliko wewe. Sengine yupo kwenye nyakati bora, yani maana yake nyakati bora maana kuanzia ni timu unayochezea mpaka ligi ilikuwepo. Kwa hiyo mimi naamini nikimtazama ule striker Ateba, wala Simba sio na haraka. Mimi sio na haraka ya kusema pale mbele sijui wasiwe na haraka.
Wasimtie pressure.
Nao mimi nafikiri sehemu eneo kubwa la kudili nalo ni kutafuta tu viungo ambao watengenezaji. Hiyo ndio sehemu ambayo wanatakiwa sasa kidogo wadili nao zaidi.